Kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nakiwaza wakati tunaongea, yaani wale viongozi ambao wanaongoza nchi au viongozi wanaongoza makundi mbalimbali ndio wale wana sentimita 190 80, 190 80 70, wale ambao tunaongozwa sentimita 10 30 20, yaani sentimita 10 wale ndio wanayeitwa wanaipa wanayepewa kanga. Kanga akipokea kanga anaichagua CCM. Ehe, wale sentimita 20 au sentimita ni hapa sentimita 20 hao ndio wanapewa kanga.
Kuna uchaguzi fulani, kidogo.
30.
Kuna uchaguzi fulani vijana walikusanywa sehemu moja wakapewa chips
Au sentimita 5 wale.
Sasa unaweza kufikia jamaa Tanzania kweli Au ni watu Au ni watoto.
Sentimita au ni 5. Sentimita 5. Ehe, niweke tepu mfukoni afu niendelee kunimaanisha ninachokizungumza hapa kwamba Mtanzania mwenye akili yenye mawazo mafupi anawaza kula na kushiba, kuvaa na kuondoka. Ni wale ambao wanajikuta wakati kama hivi tunaambiwa twende tukajiandikishe, tuwachague viongozi tuweze kubadilisha viongozi walio safi, viongozi wa kutuongoza. Ni wale ambao ukiwaambia swala kujiandikisha wanakuambia siwezi kujiandikisha, lakini hapo hapo anaambia kamchague kiongozi fulani, anakubali. Lakini sasa watu kwenda kuchagua kiongozi fulani hana uwezo, kwa sababu kwenye daftari hayupo. Ndio maana kwamba hao ndo hao hawawazi maendeleo hata kidogo, hawawazi kwamba kuna nchi inatakiwa iishi mazingira gani, nchi yetu inatakiwa ifike mazingira gani, lakini ndo hao hao ambao hawawazi hayo maneno. Sasa ni kwamba lazima tufike muda fulani tuweze kutambua umuhimu wa kuwa na nchi au kwa kuwa na Tanzania kama sisi, tuweze kutambua kwamba kuwa imekuja duniani kwa ajili ya nini. Tutambue kuwa duniani hapa umekuja kwa niaba ya nini. Kuna vitu ambavyo lazima uviangalie. Kwanza, namba moja, kwamba nimezaliwa ni jinsia gani, ni mwanamke, ni mwanaume. Mwanaume hatakiwi kukata tamaa katika mapambano yake. Mwanamke hatakiwi kuvunjika moyo au kumvunja moyo mtu ambaye aliye mbele yake. Ni sasa natakiwa tufanye kitu kimoja wa Tanzania, tuweze kuwa na ushirikiano na umoja. Utambue nafasi yako ni ipi katika mazingira unayoishi. Kijana mwenzangu, kaka, babu au mzazi wetu, ni kwamba inabidi ufike muda fulani. Lakini ukiangalia watu ambao tunaita wazazi, babu, wale ni watu wanaojielewa sana, hawajawahi kukata tamaa kupigania haki yao, hawajawahi kukata tamaa. Lakini vijana ambao tuna ni chipukizi sasa, vijana wa chipsi, vijana wa mayai, chips mayai, vijana wa nini, vijana wa hawa, vijana wa nini wale wa 2000 wa nyimbo za kusema kwamba twende kwa baba, twende kwa baba, yaani nyimbo imeisha hapo, akili zao zinawaza leo, haziwezi kesho.
mbili
Na hata nyimbo zisikiliza nyimbo za sasa hivi ni nyimbo za maneno matatu tu, yaani hazidishi. Kama ni nyimbo labda Amina Amina hawezi kupiga ukale mbishi, akizidisha labda kwamba naenda kwa Amina, basi nyimbo zao zimeisha. Lakini wazee wa zamani nyimbo zao ukianza kuimba unasoma kitabu mpaka kinaisha, nyimbo haijaisha. Hao ndo maana jikuta anawaza mbali, anatunga neno analifafanua, yaani lile neno analitunga. Mfano kama nijaribia kwamba mpenzi wangu Magreth nilimpenda, wakati nampenda alinitesa moyo wangu kumpata, lakini nilipompata nilifurahia, nilienjoy, nilimpeleka beach. Yani anafafanua alienda wapi, anafanya nini. Lakini sasa hivi ukiangalia nyimbo sasa hivi rafiki yangu ni fupi fupi.
Sasa wanaangalia biti tu, wanacheza na biti. Sasa ongeza neno moja biti mwisho.
Na Huyo mtu atakuwa na uchungu na Tanzania? Hakuna. Sasa mahakili, yani tumefungwa ufahamu kama vile yani unajua nikwambie kitu, vijana sasa hivi wengi ni mazombi.
Una maana gani?
Namna gani? Vijana wa sasa hivi wengi ni mazombi. Yaani katika asilimia 90 ya vijana, asilimia 20 ndio vijana ambao wamejitambua, wengi ni mazombi. Kwa nini nasema hivyo? Niangalie huyu jamaa anajiita Chifu Buda. Love.
Buddha.
Huyu jamaa ametoa visenti kwa mama, ameenda Mbeya kama ni mfalme. Ili kama sio zombi unamshangilia kwa lipi? Kitu gani amekufanyia ukamshangilia?
Ndio nakwambia hivi, wanaangalia manufaa sasa, lakini hawaangalii umuhimu au hawaangalii faida hilo jambo.